Kanisa letu, familia zetu na ulimwengu mzima uweze kumwongokea Kristo aliye uzima kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Tuanze kwa ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumuombe Mama Bikira Maria kwa sala ambayo tumejifunza wote kama ulipitia mafundisho, ili tuweze kuongozwa hatua kwa hatua na uwepo wake, ulinzi wake, huruma yake ambayo daima yupo kati yetu na mbele yetu. Salamu Maria, umejaa neema,
Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa
na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunakukimbilia ulinzi wako mtakatifu wa Mungu,
Tutuokoe
tuokoe siku zote tuendapo giza. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, Mungu Mwenyezi abariki hatua zetu, maisha yetu, safari yetu hasa ya utume. Atujalie neema, usalama na afya ya mwili na roho kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Basi kwa baraka yake tuanze sasa, tuandamane kwa imani, tuanze sasa kwa matumaini na mapendo, na tuende katika kanisa kuu ambayo ni alama ya Yerusalemu, alama ya mbinguni, ambako wote tunasafiri kufika huko ili tuweze kupata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Neno la Bwana.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye huruma na Mungu mwenye kuleta faraja yote. Yeye hutufariji sisi katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila taabu kwa faraja hiyo hiyo tunayoipokea kutoka kwa Mungu. Naam, kadiri mateso ya Kristo yanavyozidi ndani yetu, ni kadiri hiyo hiyo tunazidi kufarijiwa naye. Ikiwa tunapata taabu, basi ni kwa ajili ya faraja na wokovu wenu. Tunafarijika ni kwa ajili ya kuwafariji ninyi na kuwaunga mkono mpate nguvu ya kustahimili mateso yale yale tunayoteseka sisi. Tena matumaini tuliyonayo kwa ajili yenu ni imara. Tunajua kwamba mkishiriki mateso yetu, mtashiriki pia faraja yetu. Neno la Bwana.
Bwana yu pamoja nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Mama mkuu atawaita wanaotarajiwa kuweka nadhiri za daima kwa majina yao. Puoi cominciare?
Sister Susanna Wilbert Kibo.
Nipo.
Sister Agnesi Eshaberi Magolo.
Kwako nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Sister Agnesi Eshaberi Magolo.
Nipo.
Baba, nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Sasa Baba Askofu atawauliza swali moja masista hawa, na watakapojibu wote tutaitikia tumshukuru Mungu.
Masista wapendwa, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake?
Naomba huruma ya Mungu na neema yake niweze kumtumikia kiaminifu katika familia hii ya masista wa misionari wa Consolata kwa maisha yangu yote.
Tumshukuru Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Milele amina. Wapendwa, leo jumuiya hii tulivyo inamshangilia Mungu Mwokozi na mtawala wa miondoko yote ya sisi wanadamu. Tunajua kwamba na tunaungama kwa dhati kabisa kwamba Mungu anataka watu wote waokoke na wakaifikirie kujua ile iliyo kweli iletayo baraka, iletayo wokovu.
Kwa lengo hilo, Mungu alimtuma mwanaye kwetu apate kutuonyesha wakufunzi wa KKKD. K soma, K kuandika, K kuhesabu. Na D ni nini? Dini bila shaka. Yaani wametoa taaluma, ufundi stadi katika maeneo mbalimbali na roho ya dini. Na kilichotuleta hapa si sana KKK, lakini ni ile D. Wengi wao walitolea maisha yao na ujana wao bila kujihurumia. Hivi tunapofanya sherehe hii, baadhi ya mabinti zetu, na tuna vitu concrete kwamba hii ndiyo mbegu iliyopandwa ndani ya mioyo ya wafuasi wa Bwana katika maeneo yetu. Tunao wawili na mwenzao mwingine watatu, baadaye siku zinazokuja huko Ikonda, sio mabinti zetu ambao wametolea na hawa wanajiunga na shirika hili ili wamshuhudie Kristo Bwana aliye Mwokozi, aliye faraja ya Mungu katika mioyo, kuwa wajumbe wa Mungu, ambaye anauliza, ni mtume nani? Ni mtume nani? Kwa unyenyekevu na kwa kutetemeka wanajikabidhi kwa shirika lao liwatumie kama vyombo viteule vya kumtangaza Kristo Bwana. Tuungane nao mabinti hawa, masista hawa, wanashirika hawa, ili pamoja na wale ambao wamewalea, wamewaongoza, na leo hii wamekuja hata kutoka mbali pamoja na sadaka za safari, lakini wapo hapa na tunawaambia karibuni sana. Siate più benvenute tra noi. Kwa hivyo tunaungana nanyi masista wetu wapendwa, kina bibi, kina babu, shangazi, wengine mabinti, wote tunaungana nanyi mnapotuona, ili tuweze kutoa sala na maombi yenye uchaji, kusudi mkawe wajumbe, muendelee kuwa wajumbe wa kutangaza wokovu, wa kuleta mwanga kwa wote waishio katika giza la maisha. Mkawe ni chanzo cha kulipua hamu ya Mungu Na kupata mwanga ule ambao uliashiriwa na mshumaa tuliowasha, na leo tutauzima, sio kwa sababu ya kuzima, ila kwamba sasa mshumaa huu wa nta kama nyuki basi uwe ndio ndani mwenu chanzo cha ari mpya kwenda kwenye makabila na mataifa mengi ulimwenguni, kama tunavyoshuhudia miaka hii ya karibuni, mpaka Mongolia, mpaka Pakistani, sio kote huko, mkawe mwanga mpaka huko kote. Hongera na heri kwenu nyote. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki familia yenu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria wa Consolata, kwa maombezi ya wenye heri ndani ya familia ya Consolata, Allamano mwenyewe, Irene Stefani na Leonela. Msifu Yesu Kristo.
Yanafuata mahojiano kati ya mwakilishi wa kanisa na masista hawa, kama wamelazimishwa au wameamua kwa hiari yao na kuchukua hatua hii ya kuweka nadhiri za daima kwa Mungu. Karibu Baba Askofu kwa mahojiano.
Masista wapendwa, mmewekwa wakfu kwa Mungu katika ubatizo. Je, mnataka kujiunga zaidi naye katika maisha yenu kwa njia ya nadhiri za daima?
Nataka.
Je, mpo tayari kuishi usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ufukara wa hiari na kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka ya utii wenu, mkiiga mfano wa Yesu na mama yake Maria?
Nipo tayari.
Je, mpo tayari kumfuata Kristo kwa maisha yenu yote katika ukamilifu wa kiinjili na kwa njia ya utume wa kimisionari ndani ya shirika hili la wamisionari Consolata?
Nipo tayari.
Je, mpo tayari kwa neema ya Roho Mtakatifu kuishi maisha yenu yote kwa upendo katika kuwatumikia ndugu ambao bado hawajamfahamu Kristo?
Nipo tayari.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha kazi hiyo njema ndani yenu kwa maombezi ya Mama Maria Bikira Maria wa Consolata na mwenye heri Yosefu Allamano, aifikishe kwenye utimilifu siku ya mwisho mbele ya Yesu Kristo.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba watazame watumishi wako hawa wanaotarajia leo kujitolea kwako kwa ajili ya ufalme wako kwa njia ya nadhiri za kiinjili mbele ya kanisa. Uwajalie kwa huruma yako maisha yao yote yalitukuze jina lako na wawe kwa ajili ya wokovu wa mataifa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sasa itakuwa
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliowaita wamfuase kabisa Kristo, na kwa wema wake Awathibitishe katika nia yao takatifu.
Na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Suzana, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane wa 23, Mwenye heri Clementina Negapeta Angarite, Mwenye heri Victoria Rosa Marivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Yosefu Alamano, Mwenye heri Irene Stefani, Mwenye heri Leonela Solbati, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu upende kulistawisha kanisa kwa kule kujitolea kwao hawa watumishi wako na kufanya kazi za kitume. Upende kumzidishia mapaji ya Roho Mtakatifu mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko na maaskofu wote. Upende kuwaelekeza watu wote wafuate maisha makamilifu ya Kikristo. Upende kulinda na Kristo katika mashirika yote yaliyojitolea kwako na kudumisha ule moyo wa waanzilishi wa mashirika hayo. Upende kuwajaza baraka za mbinguni wazazi wa hawa watumishi wako kwa ajili ya sadaka yao waliyokutolea. Upende kuwabariki hawa watumishi wako, kuwatakasa na kuwaweka wakfu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
E Bwana, twakuomba usikilize maombi ya watu wako wanaokusihi, uitayarishe mioyo ya wajakazi wako hawa watakaowekwa wakfu kwako, ili moto wa Roho Mtakatifu usafishe kila doa ndani mwao, ukawashe ndani yao ari kubwa ya upendo kwako na kwa jirani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa inafuata ibada ya kuweka nadhiri za daima. Naomba Mama Mkuu Madre Simona Vivenire Davanti kwa kupokea nadhiri za masista wetu. Na masista, naomba msimame. Sasa kila sista atasoma hati ya kufunga nadhiri mbele ya mama mkuu akiwa amewasha mshumaa, kisha ataipeleka altareni ili itiwe sahihi. Watakaotia sahihi ni sista mwenyewe, mama mkuu na masista wawili mashahidi. Ninamwomba Baba Askofu aende nyuma ya altare pamoja na wengine.
Fuate Yesu mwanao misionari kwa ukaribu zaidi, aliyetoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Katika kuitikia upendo wako, mimi Sister Suzana Wilbert Kiho najiweka wakfu kwako kwa ajili ya Misioni Ad Gentes kadiri ya karama ya shirika la masista wa misionari wa Consolata. Mbele ya jumuiya hii na mikononi mwako Sister Simona Brambila, mama mkuu wa shirika, nikiwa na uhuru kamili, naweka nadhiri ya utii, usafi wa moyo na ufukara kwa daima, kadiri ya katiba ya shirika, na najibidisha kuishi njia ya Injili. Najikabidhi katika familia hii ya kitawa na ya kimisionari kwa ulinzi wa Mtakatifu sana Mama Bikira Maria Consolata na mwanzilishi wetu Joseph Allamano, ili niweze kuwa mtumishi wa Mungu na wa kanisa, alama ya upendo unaookoa.
Naomba na masista mashahidi wasogee huku mbele.
Ee Mungu Baba, katika ubatizo umeniweka wakfu kwako na unaniita sasa kwa njia ya Roho wako nimfuate Yesu mwanao misionari kwa ukaribu zaidi, aliyetoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Katika kuitikia upendo wako, mimi Sister Agnes Xavier Makolo najiweka wakfu kwako kwa ajili ya Misioni Ad Gentes kadiri ya karama ya shirika la masista wa misionari wa Consolata. Mbele ya jumuiya hii na mikononi mwako, Sister Simona Brambila, mama mkuu wa shirika, nikiwa na uhuru kamili, naweka nadhiri ya utii, usafi wa moyo na ufukara kwa daima, kadiri ya katiba ya shirika, na najibidisha kuishi njia ya Injili. Najikabidhi katika familia hii ya kitawa na ya kimisionari kwa ulinzi wa Mtakatifu sana Mama Bikira Maria Consolata na mwanzilishi wetu Yosefu Allamano, ili niweze kuwa mtumishi wa Mungu na wa kanisa, alama ya upendo unaookoa.
Watapiga magoti waliofunga nadhiri zao na wengine wote tusimame.
E Mungu uliye asili na mlinzi wa kusudi la utakatifu, yatupasa kukuimbia nyimbo za sifa unazostahili, kwa maana kwa neno lako katika Roho Mtakatifu umeiumba jumuiya ya wanadamu kwa upendo usiotajika na kwa upendo mkuu ukaipokea katika urafiki na wa kimungu, hata ukaitajirisha kwa mapambo mazuri mno ya sura yako na ya uzima wa milele, kama vile bibi harusi. Mwanadamu alipodanganywa kwa hila ya Shetani akavunja uaminifu kwako, e Mungu, wewe hukumtenganisha na agano la kwanza la harusi, bali ulisukumwa kwa upendo wa milele, umetengeneza upya agano la kwanza katika Nuhu mtumishi wako. Baadaye kutoka mzao wa Ibrahimu mwaminifu umechagua taifa linaloshinda hesabu ya nyota kwa idadi, ukathibitisha kwa huduma ya Musa hati za sheria za agano. Katika taifa hilo ulilolipenda walistawi nyakati zote wanawake watakatifu waliojitolea kwako na kazi kwa kazi na ibada na ushujaa. Nao walikuwa maarufu kwa sababu ya haki na imani. Hatimaye wakati ulipotimia, ulimchagua Bikira Maria kutoka katika mzizi wa Yesu, na Roho Mtakatifu akamshukia, na nguvu yako iliyomtia kivuli ili alizalia kwa damu mkombozi, kwa dunia mkombozi, kwa uzazi usio na doa lolote. Huyo mkombozi alikuwa fukara, mnyenyekevu na mtii, akawa asili na mfano wa utakatifu wote. Aliunda kanisa lililo bibi harusi wake, akalipenda kwa mapendo makuu, hata akajitoa nafsi yake mwenyewe ili alitakase kwa damu yake. Nawe, e Bwana, ulitaka kuwahimiza kwa azimio la uongozi wako binti bila idadi wazifuate nyayo zake, wapate kuwa wafuasi wake Kristo na wastahili kuinuliwa kwenye cheo cha bibi harusi kwa aina zao mbalimbali zilizo za ajabu. Kanisa takatifu linasitawi kama bibi harusi mwenye mapambo, kama malkia aliyevaa nguvu na kama mama anayemshangilia mtoto. Basi e Baba, tunakuomba na kukusihi kwa unyenyekevu uwashushie binti zako hawa moto wa mfariji, ili alishe nia yao takatifu Uliyoiamsha mioyoni mwao ili iwake daima. E Bwana, ndani yao ung'ae upya uzuri wa ubatizo, wawe na hali isiyo na hatia, waambatane nawe kwa upendo mkubwa na waimarike kwa vifungo vitakatifu vya utawa. Watunze kiaminifu umoja na Kristo aliye Bwana harusi peke yake. Wampende Mama Kanisa kwa upendo wa uthabiti. Wawapende watu wote kwa mapendo ya mbinguni, na yaunganishe tumaini na heri ya neema ya mbinguni. E Bwana Baba Mtakatifu, kwa huruma yako uongoze hatua za wajakazi wako, kwa wema wako uilinde safari yao. Hatimaye watakapofika kwenye baraza la mfalme mkuu, wasitishwe kwa hukumu yake mwamuzi, bali waisikie sauti tamu ya bwana harusi inayowaalika harusini mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa sala hii ya kuwekwa wakfu tunamaliza ibada ya kuweka nadhiri za daima masista wetu katika shirika la masista wa misionari wa Consolata. Sasa namwalika Baba Askofu aliyeongoza ibada hii pamoja na maaskofu wengine waje kuwapongeza masista, na pia watafuata mama mkuu na halmashauri yake na mama mkuu wa region ya Afrika. Direzione Generale e Sor Giovanni Agnes, rappresentante della direzione regionale. Kwaya, naomba wimbo wa kuwapongeza. Masista watageukia wengine wote, baadaye kule nje tutawapongeza, lakini kwa sasa watawageukia wote, muwashangilie. Na kwaya naomba muendelee.
Sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Mketi, matoleo